Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya msikilizaji, na ukaribisha kuweza kusikiliza habari zilizojiri wiki yote nzima mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafa la Fizi na sehemu zingine. Katika wiki hii tuanzie hapo Mboko, ni kwamba wazalendo wawili wamefariki kwa kupigwa risasi. Hayo ni matokeo ya kufaturiana risasi kati ya makundi mawili ya wazalendo siku ya ine ya wiki tunayo, na hivyo kupelekea wananchi kushikwa na wasiwasi katika eneo la Mboko na Sanza katika tarafa la Fizi jimboni Kivu Kusini ndani ya sekta ya Tanganyika. Kwake mkuu wa sekta ya Tanganyika Mioba Kano Jedeo ametaja kupokea kwa masikitiko makubwa kitendo hicho halifu. Upande mwingine ametaja kushukuru kuona vile viongozi wa wazalendo ambao wameingilia kati na hivyo kupata suluhisho juu ya taharuki hiyo. Tumsikilize mkuu wa sekta ya Tanganyika tarafani Fizi aeleza yafuatayo.
Okay, par rapport na ile situation nilikuwa pale na ma 12 heures, situation haiko tendue, situation iko calme. Nilikutana raia inavaguer kwa occupation zake, nilikutana wanajeshi wazalendo ndio wanajaa pale kukasoko ya Sanza. Nikakutana bako na kamanda Chalumba na kamanda mwingine na kamanda Sopa na wengine. Nikabauliza, nilisikia kulitoka maafa huku, au juste c'est quoi? Akaniambia kama ndiyo kulitoka maafa huko, escort moya wa Chalumba amekufa na kuko soda mwingine amekufa, yaani maiti ziko mbili. Na nikawauliza chanjo ilikuwa nini, wakasema kama huko mzalendo moja aliiba mbuzi raia. Sasa ule raia akaleta plainte kwa bajeshi wengine wa bazalendo, wale bazalendo wakasema hivi ndio tuko tunakatala, okay, tutume basoda baende kamate ile mbuzi na bairemettre kwa mikono ya raia. Walipofika kule wakakutana, kumbe ule mwenye aliiba mbuzi baba yake naye ni mzalendo. Baba yake aliposikia vile akakuya na makali akakia ravir ile mbuzi na mtoto wake wakaenda. Sasa komanda bataillon wa CNPSC akasikia habari akatuma wengine wa jeshi. Kutuma wa jeshi, kumbe wenzao walikwisha wakulia ambush. Ndio masasi ilianza hapo jana, masase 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 mpaka kufikiria au watu wawili kukufa. Mais hakuna fujo yoyote, nawaza walizikwa leo, ndio walikuwa na programu ya kubazika leo, nawaza baisha bazika hivi, na nilitoa sanduku mbili ya kusema babazike comme secteur.
Wakati hayo yakijiri, mkuu wa sekta ya Tanganyika ameomba raia wa eneo lake kufanya shughuli zao kama kawaida, huku pia akitoa ujumbe kwa wazalendo kuepuka vitendo kama na hivyo kwa wakati mwingine kwa ajili ya usalama wa raia na mali yake.
Hiyo situation ya ongezeko wa wazalendo ndio siyajua, situation ilikuwa calme, peut-être nyuma yangu, mais sizanie kama itaweza kuwa hivyo, ingelikuwa hivyo kama nishapata habari.
Hali ya wazalendo kuwa wanapigana wao kwa wao katika eneo yako, wewe kibinafsi unapokea namna gani tendo kama na hivyo de secteur?
Ile haiko vitu ya kusouhaiter na kitendo ya mzuri. Nilibarappeler kama tena watu walikufa hapa, wazalendo tena walikufa hapa, ilikuwa tu juu ya hiyo mablagues, na niliwaambia wale wakamanda wao wakomeshe ile vitendo, haiko mzuri, hata raia imeshachoka kabisa, haiko kitendo mzuri. Kukuwa tracasserie yote, ama hakuna milio ya masasi, ama hakuna inquiétude hata moja. Wao wajeshi walisema sisi ni wajeshi, tulichagua kazi ya kijeshi na lazima tukufie ndani ya jeshi, na kama wale wajeshi wawili walikufa, iko kazi ya kijeshi, hakuna inquiétude hata moja kwa raia. Message yangu kuhusu viongozi kwanza wa wazalendo, juu wao ndio walengwa. Wazalendo wajue kwamba wanakuwa wajeshi wa Kongo, sio kama hali walikuwa naishi ndani porini, sio hali wataleta huku mjini. Wao wanakuwa wanajeshi wa serikali na wajiunge na serikali kwa mambo yao yote, sio kusema kwamba wako wanajeshi à part wanajeshi wa serikali. Wao ni wasaidizi wa wanajeshi wa serikali. Naomba wao wafundishe maunité zao kwamba sisi ni wanajeshi wa serikali, na kwa wanajeshi wa serikali niko na féliciter collaboration yenye iko entre na commandant ya kijeshi ya FARDC na commandement ya Asopa hapa Mboko, iko vraiment na collaboration mzuri. Kwanza busubuhi balikuwa toa metokari mbili isindikize wazalendo pale kukilio kwenda kuangalia namna gani watazika wale wajeshi wa kizalendo. Na waomba waendeleshe ile collaboration, na wanahitajika kulinda raia na mali yake yote, sio kunyanyasa raia, bali kulinda raia na mali yake yote.
Tubaki tu katika tarafa hilo la Fizi kule Sebele ni kwamba watu wawili wa mama wa familia waliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana bado mnamo usiku wa kucha siku ya ine ya wiki tunayo. Kwa jambo hilo, mkuu wa kijiji cha Sebele Bayoma Sungura amelahani vikali kitendo hicho dhidi ya raia wasio na hatia. Taarifa tunazo ni kwamba marehemu wote wawili walikuwa naishi sehemu tofauti katika kijiji hicho cha Sebele. Jambo la kushangaza ni kwamba wahalifu walifaulu kuwamalizia maisha wananchi hao wasio na hatia kwa muda mmoja. Tusikilize mkuu wa kijiji cha Sebele aeleze yafuatayo.
Hizi habari ni za kweli kabisa. Mimi mwenyewe nilifika hako nikafanya kwa enquête, ni watu wawili, wanamke wawili, mmoja alifia avenue Fizi, wengine wakampigia masasi nani avenue Batemwe. Nilifika mimi peke na miguu yangu kabisa, nikahakikisha na foto nikazikamata. Niliambiwa kufanya upelelezi, hatukujua kiini zaidi kabisa cha yeye kupiga masasi, lakini tuliona alipigwa kwa masasi kabisa na wakafa pale pale bila hata kutibishika wala hata kusema. Ndio ilikuwa mazingira ya masaa 6 usiku zero ndio walipigiwa hiyo masasi.
Na mmesema mmefanya uchunguzi, uchunguzi umefikia wapi?
Uchunguzi tukijaribu tunafanya upelelezi tujue nini, labda kunaweza kuwa kimwara nchini jamaa yao ama walishikana shikana vya ulozi, ndio sijapata habari kamilifu. Hata wanamemba familia tuliwauliza uliza, hawakuwa na neno yenyewe, walituambia hakuna kabisa, hawakutuambia chochote.
Sasa kama vile kiongozi wa eneo, hiyo hali kwa upande wako unaipokea namna gani?
Mimi hiyo hali mimi niliona ni hali mbaya sana. Ningeomba kusema ya sheria, wakubwa wa maaskari wangetukamatia mpango wa kuweka wa FARDC mwingine katika Sebele, sababu hawa hizi silaha hizi na zinazagaa mwingine, maafa yatakuwa mengi sana. Wananchi hivyo wanafaa kuwa na wasiwasi. Kuna wamoja hivyo ikishanyaa saa 1 usiku hawakazi tena ndani nje, wanakaa ndani sababu ya kuogopa ogopa hiyo hali ya masasi masasi kila mara. Ujumbe kwao sio kwa wananchi, nafikiri tulikuwa na chef de secteur hapa pamoja na mimi na mkuu wa majeshi nilikuwa Fizi, tulikamatia mpango kabisa kusema eti walete wa soda wa serikali wa FARDC wakuje kukaa hapa, na yeyote mwenye kuwa na silaha atoe silaha yake kujeshi, kama hataenda kwa mafunzo ama kama hataenda kuvita, atoe silaha yake kujeshi. Kama hakutoa silaha yake na wakimuona naye wanampokonya. Walikuwa watu wa familia moja, mkubwa na mdogo, mama mmoja, baba mmoja. Na kukaa mwingine walikuwa nakaa hapa karibu yetu hapa Buzimba, mwingine wenyewe anaita Buzimba umoja, ndio akamia mu Msebele. Na wengine aita kukaruka miaka ya kutosha yuko humo Msebele. Alikuwa alishakuwa mkaaji, sema alikuwa alishakuwa wakaaji.
Katika wiki hii tunayo tu pale Uvira vile vile jimboni Kivu Kusini ni kwamba hali ya usalama iliweza kuripotiwa kuzorota katika mji wa Uvira mnamo usiku wa kucha siku ya ine ya wiki tunayo, baada ya makabiliano ya risasi kati ya makundi mawili ya wazalendo ikiwemo ile ya Makanaki dhidi ya ile ya Kashumba. Kwake mwanasheria Chako Changu Bon Ane, moja kati ya malida wa kijamii katika mji wa Uvira, amekemea vikali kitendo hicho cha mtu mmoja kuuawa na kuzorotesha usalama wa raia katika mji wa Uvira.
Wazalendo wa groupe arme ya General Kashumba waliteremuka mu avenue Guma, ni Guma ya hapa mnamo mkartie Kakombe. Na walipofika mwa ile quartier na kuja ndio kuarete mtu mwa ile saa 1 ya usiku, kuarete mkaaji mmoja pale quartier Kakombe, ili wampeleke nafasi ambapo napatikana makao yao. Kumbe mwa ile avenue ndo avenue yenye komanda vile wa wazalendo ambaye ni Bwana Mika ambaye anapatikana mgroup arme ya General Makanaki. Ndio wakakutana wote wawili, ule asego wa mzee Kashumba, wakafunguliana seshe kama gisi wanapenda kupambana vita kuuana wao wenyewe kwa wenyewe. Na kuanzia hapo tu ndo masasi imeanza ya kila aina. Ndio kwa habari tulikuwa nazo, komanda vile Bwana Mika akaomba renfort kwa kiongozi wake mkuu ambaye ni Jenerali Maba. Hapo hapo zimepigwa masase kuanzia Kakombe yote, Kasenga yote, Mulongwe yote, haikukuwa rahisi. Bomu zimelia, PKM zimelia, AK47 zimelia, ikakuwa paniki. Masasi yamelia hata mu Mnamo dakika 15 na 20 ndio masasi imelia, na kisha hiyo 20 na 15 ikapumzika, lakini watu wamelala mpaniki kubwa, wamoja kusema M23 imeingia Uvira, wengine kusema gisi wanavyojisikia. Niamka asubuhi tukajua hiyo habari. Ni ukweli tumeona tuko paniki, roho ziko juu juu na bila kutambua kipi, lakini asubuhi tupata habari hizo.
Aidha, upande mwingine alipoulizwa kuwa nini yaweza kuwa sababu ya vitendo kama na hivyo kwa makundi ya kizalendo, Chako Changu Bon Ane amerejea mara tena.
Kiukweli kwa analize zangu ambazo nimefanya kwa akili zangu kwamba hizi grupe mbili za majeshi wako na makonfli zao entre kwa wao, na hizo konfli zinaweza kuwa za leadership, zinaweza kuwa za mambo fulani fulani kwa ajili ya kuongoza uzalendo mnamo Uvira ville ama muzone ya Uvira. Na hiyo mambo hiyo mambo ya viongozi wawili, nasema General Makanaki na General Kashumba, inaafektia hata watu wenye wao wenyewe wanaongoza, na inafanya kwamba rankine ziwe nyingi, inafanya kwamba watu hawaelewani, inafanya kwamba olewa wapambanie kwa faida ya kuchunga raia, ama waone kwamba adui ni M23. Kila mmoja anafanya mwenzake kuwa adui, na hapo raia inaishi muhali ambayo inaitwa tete mkiswahili.
Upande wenu kama vile wa leader communautaire, umepokea namna gani hiyo comportement?
Kiukweli ni hali ambayo inaogopesha watu, kwa kuwa watu ambao tunawategemea wao viongozi wa wazalendo wakianza afishe comportement kama na ile haiko vizuri. Ile inatia woga, inaonyesha kwamba katikati yao hakuna umoja, inaonyesha kwamba mambo hayaendeki sawa, ingalao waona wakivaa wote nguo moja, wakishikilia aina moja ya silaha. Hiyo inaipatia viongozi wakuu kwamba watumike tena, wawaambie kwamba kuna mambo ambayo hawezi kufanya katika raia, lakini pia waone kwamba wao ni tegemezi ya raia, ni tegemezi ya nchi, ambapo wamekamata silaha sawasawa na katiba ambayo ni article 4 pale nasema kwamba kila mkongomani ana haki ya kufanya haki kwa kila mtu mwenye kuchukua silaha ajili ya kuharibisha nchi. Hiyo ndio lengo kubwa tupata waonyesha wazalendo na kuambia kwamba tunawategemea na wakuwe na comportement yenye iko ya kiresponsable. Kama sio vile, itabidi watu wafikirie mengine kwa zaidi. Na lingine ni kwamba haiko tu raia ndio itawachoka, lakini pia wale wenye kusaidia nchi, kusema Warundi, kusema MONUSCO inakuja.
Tukumbushe kuwa kwa sasa hali ya usalama katika mji wa Uvira tayari imekuwa shwari. Tubaki tu katika mji wa Uvira ni kwamba vuguvugu la kiraia la MCLA tawi la mji wa Uvira limeandikia uongozi wa mji wa Uvira barua ili kutaja mtindo mpya wa ubandia ambao tayari sasa umekuwa katika mji wa Uvira. Alphonse Mfariji Nestor ni mratibu wa muundo huo, ameomba pia wananchi kuwa makini zaidi kwa kuharifu vyombo vya usalama. Katika mahojiano na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, mratibu huyo wa vuguvugu la MCLA nchini DRC yenye makao yake makuu pa Uvira ameeleza yafuatayo.
Ndiyo, tulienda kutoa alerte yetu kwa wakuu viongozi wanaohusika na mambo ya usalama, aidha wanaochunguza jimbo na pia kwa raia nzima ya jiji ya Uvira, kutokana na wizi wenye kusikiria silaha wa kisasa ambao unaoonekana. Kunakuwa watu ambao wanaokuja mahali wakiwa na gari, wanakuita ya kwamba kijana, tunataka tuzungumuze kidogo, na zaidi sana wanaolengwa ni wachuruzi wa jeune entrepreneur na pia ni wakambiste aidha wanaobadili hela. Wakati unaingia ndani ya gari hiyo, wanakwambia kwamba unafungwa, na baadhi yao ambao wanakuwa ndani ya gari ya aina ya Prado wanakuwa wanashukulia silaha. Wakati wanakutia ndani ya gari, wanafunga milango na vioo vyote, wanakupeleka nafasi usiyojua, wanakuchukua vitu vyote, alafu wanakutupa njiani. Na ndio kwa maana tuliona ya kwamba wezi huu ama aina hii ya wizi ni mbaya, na ndio kwa maana tunaenda kualerte raia ya Uvira aiza ya Fizi kutokana na hii aina ya wizi ambayo inakuja ya watu wenye kusikilia silaha. Yaani ndugu, tuwe makini, tuangalie namna gani gisi ya kujikinga wakati hali kama na hiyo inakufikia. Wakikuita ujue ya kwamba hii hali imeshatokea Uvira, na nisiwe mwepesi kuingia ndani ya gari na bila kujua mahali unapokwenda. Wakati inakufikia hali kama hiyo, unaweka fujo ili upate msaada.
Na alipoulizwa ikiwa tayari kuna visa kadhaa ambavyo vimeripotiwa katika mji wa Uvira, huyu amejibu.
Ndiyo mkubwa, kuna makaa ambazo tushakuwa nazo Kavimvira, tumepata moja na Mulongwe kumeonekana moja. Ndiyo kwa maana tulienda kualerte paske hatungipasha kualerte bila kukuwa na makazi ziko palpable. Ndio kwa maana tulienda kuita raia kwa umakini zaidi na wakuu viongozi, na pia kuhusu kusema ni wa vijana wa wapi ndio wanafanya kazi hizo, ni wa vijana wetu wa hapa hapa ambao wenyewe wanashukilia silaha kwa malengo mabaya ndio wanafanya hizo kazi, na ndio maana tunakondane kuona gisi ubandia huyo unaenda kurudia ndani ya Uvira.
Na kule tena katika tarafa la Fizi, habari zilizojiri wiki hii siku ya ine tu, milio ya risasi imesikika katika kijiji cha Mukera, sekta ya Mutambala, siku ya ine ya wiki tunayo. Raia wamoja walioanza kushikwa na hofu juu ya swala hilo. Akizungumuza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, mkuu kiongozi wa kijiji cha Mukera Bwana Mboka Ishe Tumbula wa 13 ameonyesha hapa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Ni askari mmoja alikuwa akipiga masasi juu ya kulilia mshahara wake kwa wakubwa wake. Haikukuwa masasi ilikuwa nyingi zaidi na ilikamata muda wa dakika 30 na ikaisha. Hii ya leo haikuzorotesha usalama. Masasi iliyozorotesha usalama ilikuwa masasi iliyopigika siku ya Mungu ndio ilizorotesha usalama. Usalama haujakamilika kuwa halali kwa sababu siku ya sita Bukuse, siku ya Mungu, kulionekana maiti ya mtu njia ya kutoka kwenye miguu. Alafu tulipokwenda siku ya Mungu asubuhi, tukaenda kuta mwili wa ule marehemu, ikaonekana ule mwili ulikuwa mwili wa askari, piga risasi kifuani na risasi kwenye kichwa. Alafu na ndio ilikuwa kisa ya maskari kutomboka hiyo siku ya Mungu kupiga risasi ya mingi zaidi, kuwazia labda ni wazalendo walioua huyo ndugu.
Tumalizie taarifa zetu hizi za habari na kule katika jimbo la Ituri ni kwamba watu zaidi ya 10 wameuawa na wengine hawajulikani walipo hadi sasa katika shambulizi lililotekelezwa na waasi wa ADF NALU tariki 19 Machi 2026 katika kijiji cha Nzaro mkoani Ituri. Safara Limasidilwe na mengi zaidi.
Naam. Shambulio linalodaiwa kufanywa na waasi wa ADF limesababisha vifo vya zaidi ya watu 10 Alhamisi ya tarehe 19 Machi katika kijiji cha Nzaro kilichopo takriban kilomita 90 kutoka Mambasa Center mkoani Ituri. Kulingana na tathmini ya awali, watu kadhaa bado hawajulikani walipo, huku nyumba na mali nyingine zikiteketezwa kwa moto. Kwa mujibu wa asasi za kiraia za Kongo, vijiji kadhaa vilivyopo kando ya barabara ya Mambasa Nduye vimeachwa kabisa na wakazi wake na shughuli za usafiri zimesimama. Shughuli nyingi pamoja na vituo vya afya pia vimefungwa. Waasi wa ADF wanaendelea kueneza hofu katika eneo la Mambasa baada ya mashambulizi yaliyoripotiwa hivi karibuni katika maeneo ya Muchacha, Babesua na Penge. Wapiganaji hao wameingia tangu Jumatano tarehe 18 Machi katika kijiji cha Nzaro kilichopo katikati ya msitu. Vyanzo vya mashirika ya kiraia vinaripoti kuwa washambuliaji hao walitumia fursa ya kutokuwepo kwa wanajeshi ili kuteketeza ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Kutokana na hali ya ukosefu wa usalama inayoendelea, wakazi wa vijiji vya jirani hasa Malembi wamekimbilia Podo katika mkoa wa Haut-Uele. Shule na vituo vya afya vimefungwa huku shughuli za kiuchumi na kilimo zikiwa zimesimama kabisa. Asasi za kiraia zimeitaka serikali kuimarisha uwepo wa jeshi la FARDC katika eneo hilo ili kukomesha ukatili unaofanywa na waasi hawa wanaoendelea kupanua maeneo ya ushawishi. Kwa upande wake, jeshi limesema linaendelea na operesheni.
Za kijeshi katika ukanda huo. Kwa upande wake, jeshi limesema linaendelea na operesheni za kijeshi katika ukanda huo. Na tukiachana na habari hizo, habari zingine zinasema kuwa makamu waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa taifa anaendelea kuongeza juhudi mbalimbali za kuimarisha na kufufua upya jeshi la wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Guy Kabombo Muadiamvita, ambaye yuko katika ziara mjini Brussels nchini Ubelgiji tangu Jumatano ya tarehe 18 Machi, ameimarisha ushirikiano wa Ecole Royale Militaire de Belgique, taasisi muhimu inayofundisha viongozi wa kijeshi wa Ulaya. Waziri huyo wa Kongo alikutana na mwenzake wa Ubelgiji Theo Francken, ambapo alijadili kuhusu mbinu za jeshi la FARDC katika kukabiliana na mabadiliko ya changamoto za kiusalama za sasa. Kupitia mazungumzo yao yaliyofanyika mbele ya wajumbe wa pande zote mbili, mawaziri hao wawili walithibitisha tena dhamira yao ya kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kujenga uhusiano wa kimkakati wa kudumu katika sekta ya ulinzi kati ya Kinshasa na Brussels. Mkutano huo ulikuwa sehemu ya mwendelezo wa ushirikiano wa kihistoria wa kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Ubelgiji unaotokana na uhusiano wa muda mrefu na nia ya pamoja ya kujenga ushirikiano wa kisiasa uliopangwa vizuri katika ulinzi. Katika mazungumzo yao, pande zote mbili zilijadili mada mbalimbali za ushirikiano, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya kufanyika kwa tume ya kijeshi ya pamoja Comics 2026 mjini Kinshasa kuanzia tarehe 23 hadi 26 Machi mwaka huu. Vile vile, Guy Kabombo Muadiamvita na Theo Francken walizungumzia msaada wa shule la kijeshi la Ubelgiji kuelekea shule la kijeshi la Kananga, hasa katika sekta ya tiba ya kijeshi, pamoja na ushiriki wa ujumbe wa Kongo katika maonyesho ya ulinzi wa Ulaya BEDEX 2026. Mwisho wa mkutano huo, pande zote zilisisitiza nia yao ya kuendeleza ushirikiano wa vitendo wenye usawa na unaolenga matokeo halisi kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa kijeshi na kudumisha utulivu wa kikanda. Akiwa nchini Ubelgiji, Guy Kabombo Muadiamvita anaongozana na ujumbe mkubwa unaojumuisha naibu mkuu wa majeshi anayehusika na utawala wa vifaa, Luteni Jenerali Kabamba wa Kasanda Francois, pamoja na maafisa wengine wa kijeshi.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa za habari zilizojiri wiki hii jimboni Kivu Kusini, Ituri na tarafa la Fizi. Mimi ni Omari Makelele Ozil.